Kwa sababu wale jamaa jana walifunguka kutafuta ushindi ya haraka, lakini Waarabu siku ya leo walicheza kwa adabu yote, na ndio maana mara ya kwanza nilisema hatupati goli mingi, sababu jamaa wataenda kupaki Fuso na Scania, hawawezi kukubali kufungwa nyepesi nyepesi, na hao jamaa ni wakali kuliko wale ya jana. Siku ya leo
Masai, kwa mpira ambao leo Yanga wamecheza, unahisi mnazidi wapi Waarabu?
Sisi tunawazidi kiwango ya kucheza kwenye maji na nchi kavu, kwa sababu hata leo kwenye maji tunaona vile wanaanguka, kila wakienda wanaanguka, lakini sisi tunazidi kusogea mbele. Yanga sio timu ya mchezo, tunawazidi kila kitu, tunawazidi skills, tunawazidi kapa chini, kapa chini, kapa.
Umesema umekuja na ile dawa.
Eh?
Umesema umekuja na dawa yako ile. Imefanya kazi.
Nilikunywa mara ya kwanza nikasema tunafunga bili bila, unakumbuka? Iko hapa Orosokonoi na Rumungutani.
Inaitwa?
Orosokonoi na Rumungutani.
Ndio ipi? Ndio ipi?
Hii hapa inaweka hapa kwenye kikopo yangu ya Yanga. Na hii ni dawa ambayo nikikula hiyo nakumbukaga, najua ushindi itakuwaje, najua kutabiri na inakuwa ni ukweli. Si nilikwambia ndugu mkagaji mara ya kwanza kama tutafunga 2-0, si ndio? Na tunashinda 2-0 na sasa hivi tunaenda nusu, ni robo. Ni robo.
Bwana, labda turudi hapa kwako kwa kumalizia. Mnaongoza kundi ikiwa ni muda mrefu sana, imepita miaka na miaka Yanga kuongoza katika kundi. Kwenu ni furaha iliyoje?
Kwanza nashukuru Mungu, mechi imeisha salama salimini, upande wote hakuna mchezaji aliyeumia, tunashukuru Mungu. Tumetengeneza nafasi nyingi, tumetumia nafasi mbili. Tunashukuru Mungu tumepata alama 3, tumechukua milioni 10. Tunaangalia mechi zijazo ambazo zinazokuja mbele.
Watu wengi wana maswali juu ya kiwango cha Stephane Aziz Ki. Kwenu nyinyi kama mashabiki vipi, hamlioni hilo?
Sisi hatulioni kwa sababu Yanga ina wachezaji 26. Kwa hiyo kila mchezaji akipewa nafasi lazima aoneshe. Azizi si mchezaji wetu, tunamwamini na tunamkubali, lakini safari hii yupo sawa kwa sababu Yanga ipo vizuri zaidi. Kwa hiyo kila mchezaji akipewa nafasi ataonesha. Umeona kama leo nani kaanzia nje, nani Dickson Job, nani huyu Baka kaanza, Mudasiri kaanzia nje, kaingia Shua Boy.
Baka.
Tumeona timu bado ipo vizuri. Tunashukuru Mungu. Tunaangalia mechi ijayo ambayo inakuja, tunaenda Kongo kucheza na TP Mazembe.
Kwa tetesi nyingi ambazo zinasikika ni kuwa Mazembe tayari ameshapoteza dhidi ya AS Lille Bamako, na mechi inayofuata na yeye pia anahitaji walao ashike nafasi ya tatu.
Naam.
Unadhani itakuwa ni mchezo mwepesi sana pale katika dimba la Lubumbashi?
Mchezo utakuwa ni mgumu sababu Mazembe sio timu mbovu, Mazembe ni timu nzuri. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu, angalau Yanga ana pointi 10 na yule Mwarabu naye ana pointi 10 na hisi. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu. Sisi tayari tumeshafuzu. Kwa hiyo mechi kama hiyo hatutolea macho zaidi. Watacheza wakina Metacha, kina Kibwana Shomari, wakina Bryson, ndio mechi yao na wao waoneshe. So wanakaa tu wanashangilia magoli. Kwa hiyo na wao wakipata nafasi lazima wapewe waoneshe ili waitetee klabu ya Yanga Afrika.
Shukrani sana.
Asante.
Yeah.